Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-khair wad-dalalata ala al-huda ibtigha'a mardati llahi ta'ala wa qurbihi wa thawabihi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu ambaye ni kipenzi chetu, mwalimu wetu, shekhe wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna kadhia ambayo tunataka nasi tutabaruku nayo, kwa kuwa twakusudia kheri, basi Mwenyezi Mungu atulipe kheri. Kwa kuwa twakusudia kheri, tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kheri. Kadhia yenyewe juzi ile ilikuwa kama ni siku ya Ijumaa. Kuna ndugu zangu wako pale Moshi, wale usiku mmoja wapo alinipigia simu kanambia kwamba bwana, hapa pana kadhia ambayo twabishana, ndio kwa njia aliyopitia, usulubu aliyopitia, sema tunabishana hapa, kuna utata na nini. Haya, utata gani? Sema bwana, mufti kazungumza kwamba usiku wa kuzaliwa mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri.
Sema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, mpaka mwisho Lailatul Qadr khairun. Lakini wanasema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hata ule usiku wa Lailatul Qadr.
Kaambia sawa, ni shida iko wapi? Sasa manake Lailatul Qadri inakuwaje vile hivi shindo na usiku wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika Qur'ani imesema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, min alfi shahr, imezungumza hivyo. Mara kidogo akanitumia na klipu ya mufti, nikamsikiliza mufti. Mufti asema wanawazuoni wasema usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko afwan, usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri.
Sema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Mimi nikamrejea yule bwana nikamwambia kwamba hakuna tatizo, Yesi amesema wanawazuoni ndio waliosema yeye. Sasa mbona nyinyi mwasema ni mufti? Kama yule ana wanawazuoni. Kwa haraka haraka mimi nikamtajia tu Imamu Al-Qastallani, kamtajia hivyo yani Imamu Al-Qastallani, yani Ahmad bin Muhammad Al-Qastallani kamtajia, kaambia yupo mwanazuoni wengine wamsema hivyo. Basi juzi nikawa kwamba nimetoka kuswali tarawih hapa, nikaangalia mitandaoni nikaona Barahiani naye kachachamaa kweli kweli huko. Salim Barahiani kachachamaa naye amradi mufti
Kwamba eti usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadr, na anadai kwamba haya ni maneno yamesemwa na baadhi ya wanachuoni. Hiyo kama ikiwa kuna shekhe kasema hivyo, sisi tumelelewa kwamba twataka dalili, na dalili sio ya maneno ya shekhe mwenyewe. Dalili ima iwe ni Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukipekua mafunzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume, hukuti dalili ya usiku uliokuwa bora katika mausiku yaliyopo duniani isipokuwa usiku huu wa heshima unaitwa Lailatul Qadr. Hakuna mwema yeyote aliyetangulia katika masahaba tabi'in waliozungumza eti kwamba siku ya Maulidi, yani siku ya kuzaliwa Mtume, ni bora kuliko Lailatul Qadr.
Kupitia chaneli yake inaitwa Ihsani. Mradi Mufti akazungumza aliyozungumza, akamweka na kijana kwa kumsupport yule kijana aliyozungumza. Maana yake inavyoonyesha yule kijana alianza kuzungumza katika hutuba ya Ijumaa, kwa sababu ile ilikuwa inaonekana ilizungumzwa siku ya Ijumaa. Mimi tu niliona siku ya Jumamosi,
Sasa leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa Mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu?
au sio ndio labda imeachiliwa siku ya Jumamosi ama ni vipi, lakini ile ndio siku ya Ijumaa, kwa sababu sema khatibu wetu aliyezungumza, maana yake itakuwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa Barahiani akazungumza baada ya swala, ikawa sasa anamsupport yule kwa kumradi mufti, alafu ikawekwa na kile kipande cha mufti. Basi mimi kwa kuwa namba Salim Barahiani ikawa nayo, nikabidi nimpigie, na ninavyompenda kwa ajili ya Mungu huwa mara nyingi pale kwanza huwa atakupokelea, lakini uko mbele ndio mwaweza mkaachana, lakini kwanza Sheikh Salim atakupokelea, mashallah, haogopi kwenye hilo, na namba yake iko wazi, ni msifu katika hilo pia, tofauti na wengine. Sheikh Salim Barahiani nikazungumza naye kwa clip ambayo ipo, clip ambayo inaonyesha kuna mazungumzo kati yangu mimi na yeye, tukawa tunazungumza vile tulivyozungumza, lakini kitu cha ajabu nilichokiona kwa Salim Barahiani ni kwamba ana mtindo wa kusahau, yani kitu amezungumza alafu baada ya hapo anakuwa anasahau, na ndio sifa ya mawahabi. Mawahabi wote wamekaa kama wale wazayuni zayuni, yani ndio hivyo, ni ndugu na wale wazayuni. Sasa kwa mtindo huo, wana mtindo wa kuzungumza jambo leo, ikifika jioni kasahau, ikifika asubuhi kasahau alizungumza jioni, ikifika kesho kasahau alizungumza jana, imefika jioni kasahau alilozungumza asubuhi, atazungumza kinyume chake. Sasa katika mazungumzo hata mule ikawa naambia wewe bwana, itakuwa wewe umemtoa ni mufti, yani umemfanya mufti kwamba yale maneno aliyozungumza ni yake yeye. Asema hapana, kwani mimi nimemsema mufti? Akakanusha Barahiani, yani kakanusha wazi wazi, wewe umemjalia mufti yale maneno yake. Sasa Barahiani akakataa. Mazungumzo yanavyokwenda, akili yake inavyomtuma ile Barahiani, anaona kana kwamba hakuna wanawazuoni, yani mufti kajitungia mwenyewe. Sasa hakuna wanawazuoni ambao ndio wamesema maneno yale. Mimi nathibitisha kwamba aliyozungumza mufti ni maneno ya hakika, yani yale aliyozungumza mufti ni maneno yako sawa, wala sio maneno kwamba mufti kasingizia. Kinachotakikana hapa ni watu kusoma. Tusomeni, tusomeni, hilo ndio jambo la msingi, tusomeni. Alafu tukishasoma pia, wakati ule tunasoma, tuacheni jazba, yani tuwe kati na kati, tutapata ukweli. Yani tusisome na hali ya kuwa tuna jazba, kwa sababu mazungumzo ambayo wamezungumza Barahiani pamoja na yule kijana wake wanaashiria wote wana jazba na usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wana jazba na mazazi ya Bwana Mtume, yani hilo tu.
Bila shaka hao wenye mashekhe wanaokuleta haya, kazi yao kubwa ni kufanya propaganda, kufanya kuyatukuza maulidi ionekane kwamba ni jambo kubwa kabisa la heshima, na mwenye kufanya jambo kwenye siku ya maulidi basi ashinda kheri zilizopo, kwa mujibu wa maneno yao, ashinda kheri zilizopo kwenye Lailatul Qadr. Kwa hiyo haya ni mambo batili, haifai kwa mtu anayejinasibisha na sunna kuyapigia debe au kuyazungumza kwa nia ya kuyakubali haya mambo. Haya mambo yamekatalika hata kama yazungumzwa na shekhe gani.
Yani mazazi ya Bwana Mtume wao yanawakera, yanawakera kisawasawa.
Yani watu kule kufadhilisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanawakera kiasi cha kwamba wamekosa adabu ya kumsema mufti vibaya, kisa mufti autetea usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wachukia kwa nini? Wakaja wakaichukua aya ile Lailatul Qadri khairun min alf shahr, wakaitafsiri vibaya vibaya, yani wakaitolea mafuhumu vibaya vibaya wanavyojua wao, wala sio mafuhumu ya kupinga ukubwa wa mazazi ya bwana, wa usiku wa mazazi ya Bwana Mtume dhidi ya Lailatul Qadr. Ile aya wala haipo huko, lakini wao sasa wakataka kuwadanganya watu waliopo msikitini na wakawadanganya watu katika umma huu wa Waislamu, kuwadanganya sasa. Maana yake Lailatul Qadr iwe yazidiwa ubora na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, usiku wa mazazi ya Bwana Mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Yule kijana naye alivyokuwa akizungumza, amezungumza hivyo alivyozungumza, oh, kuna watu wataka waingizwa shubha, waingizwa makosa, waingizwa kadha na kadha, sema hivi, kuna watu waingizwa makosa, waingizwa hivi, watu wanaufanya ule usiku, yule kijana wanaufanya usiku wa kuzaliwa Mtume eti washinda Lailatul Qadri, yani kwamba Lailatul Qadri yashindwa, Lailatul Qadri sio bora
Kuna watu wanaingizwa shubha na wanaingizwa makosa ya kwamba eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kuliko usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume. Yule kijana naye azungumza vile, yafikia watu sasa wanaufanyia kazi, maanake watu sasa wanakesha usiku, wanafanya ibada katika usiku wa kuzaliwa Mtume, alafu katika usiku wa Lailatul Qadri watu wanalala. Nani ambaye kalala? Nyinyi ndio mwalala mawahabi, lakini sisi huku twaswali, huku watu waswali tu, siku zote watu waswali. Nyinyi mawahabi ndio mwalala. Mwanzo ilikuwa kuna nafuu kidogo, mwanzo kulikuwa kuna nafuu, walikuwa mwaswali usiku, lakini baadaye mkaja mkaona kwamba ibada hii ni bid'a. Kwa nini twaihusisha usiku na kuswali? Hii ni bid'a. Mkaona hivyo. Na kati wala sisi tunavyosema sio lazima tena kuamka usiku na kuswali, lakini watu wakaacha kabisa ile tarawih. Tunaona hapa hata mimi niko Pongwe, labda tu niko hapa katika mji wetu wa Pongwe, tunaona watu wakimaliza swala yao ya tarawih wanaswali witri, wameenda zao kulala, wanasubiri swala alfajiri. Ndipo kwa namna hiyo. Sasa ndio watu wanaudogosha. Yani hapa ni ile chuki ya Barahiani pamoja na vijana wake kutaka kuudogosha usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa eti wana chuki na mazazi ya Bwana Mtume. Sheikh, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Tuacheni chuki, tuacheni jazba, tusomeni Barahiani, tusome. Haujamaliza, haujamaliza, tusomeni, ndio jambo la msingi. Sasa Barahiani kila nilikuwa nikimueleza kuna baadhi ya vitu anapinga. Naambia kwa klipu yako ile ambayo nimesikia, yeye apinga. Nimesikia bwana wewe mtoani mufti. Wewe mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo mimi. Mufti akasema kuna wanazuoni huko. Bwana jua nimekusikiliza vizuri, lakini basi haina shida. Ngoja nitakusikiliza tena. Hebu niachie basi, ngoja nikusikilize tena. Kambi, ngoja nikusikilize tena Barahiani. Alafu nitakufuata. Ama nitajua mwenyewe namna gani ya ujumbe utakaokufikia. Ngoja mimi nikusikilize tena wewe Barahiani. Alafu hii channel imetoka katika, sema bwana sio mimi, kwani mimi ndio nilitengeneza? Lakini siyatoka kwenye channel yako ya Ihsani. Hii channel yako wewe. Sasa wewe kwani hata kama channel yangu mimi ndio leo nini? Oh bwana mufti, lakini umemwambia hivi. Oh, na pale imeandikwa kabisa. Sasa mimi nikatazama tena. Nilipotazama nikaona kumeandikwa radi kwa mufti. Yaani pale pale katika ile channel yake ile Ihsani, alafu katika huu ujumbe ambao nimezungumza mpaka ikasababisha nikazungumza naye, imeandikwa radi kwa mufti. Radi kwa mufti. Imeandikwa hivyo. Haya. Hebu tuende sasa tuone mufti amesingizia ama hajasingizia. Na kutokana wamekosa adabu, yani kumekosa adabu, chuki, ana chuki na mufti.
Si mufti tu, ana chuki mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani hilo tu, ukiwaona waweza kuona kana kwamba ni watu wema hawa, lakini wana chuki mpaka kwa mufti, wana chuki mpaka kwa Mtume na watu wowote wanaoutekeleza ule usiku wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule bwana akatafuta kusingizia kwamba watu katika Lailatul Qadri wanalala alafu wanauhurisha usiku wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wakifanya huko huko kuna thawabu zake na huku kuna thawabu zake. Wenye kuamka wataamka, yani wenye kuamka wataamka, wala hakuna shida. Lakini aliyekwambia watu walala, na mbona watu waamka? Watu toka mwezi mosi unavyoingia watu wanaamka usiku. Achana na hizi siku hizi ambazo tunasema ndio siku ambazo ni mahsusi kwa Lailatul Qadri, hizi katika siku tulizokuwa nazo hizi kumi la mwisho. Watu toka kumi la kwanza, toka tarehe mosi watu wanashughulika na ibada za usiku popote Lailatul Qadri itakapokuwa imeingia, lakini haiwezi kukosekana nayo kwa sababu Lailatul Qadri inahusika na mwezi wa Ramadhani tu. Sasa popote sasa watu wanaanzia toka mwezi mosi. Sasa kwanza nifahamishe kitu kimoja, naomba nifahamishe kitu kimoja kwa Salim Barahiani, mzee wetu, naomba nifahamishe kitu kimoja. Ile inna anzalnahu fi lailatil qadri, kwamba inna anzalna alqur'ana fi lailatil qadri, lailatul wama adraka ma lailatul qadri. Sasa sema lailatul qadri khairun min alf shahr. Nataka hii point hapa sasa. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi elfu, ni bora kuliko miezi elfu. Aya hii wewe Salim Barahiani na wenzako hapo na uliomtuma huyo kijana akazungumza, aya hii haijasema kwamba Lailatul Qadri ni bora kuliko usiku aliozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijazungumza hivyo, usichanganye mada. Hii aya kama tuipeleka kwenye ushindani hapa, yeye aya hii Lailatul Qadri kama tuipeleka kwenye ushindani hapa, ilikuwa inashindana na miezi elfu. Kama tuipeleka kwenye uso wa ushindani, hii Lailatul Qadri kwa hapo alikuwa inashindana na miezi elfu, haishindani na usiku aliozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haikutajwa usiku wa kuzawa Bwana Mtume. Usiku aliozawa Bwana Mtume haukutajwa hapo. Sasa miezi elfu ya mtu atakayekuwa anafanya ibada za sunna, hii miezi elfu mtu akawa anafanya ibada za sunna, alafu kuna mwingine akaipata Lailatul Qadri kwa kufanya ibada, yani Lailatul Qadri imehudhuria yamkuta mtu afanya ibada, yule atakayekutwa na Lailatul Qadri huo usiku, basi malipo yake atakayoyapata yatakuwa ni makubwa kuliko yule ambaye amefanya ibada kwa miezi elfu. Ndani ya ibada hizo hakuna ibada za Lailatul Qadri, ibada iliyokutwa na Lailatul Qadri. Ndio maana yake kwa namna hiyo. Sasa hii Lailatul Qadri kwa aya hiyo imeshinda miezi elfu, haijasema kwamba imeshinda usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na hii ndio kawaida yenu mawahabi, mtindo wa kuchukua hadithi ya huku kupeleka huku, mafuhumu ya huku kupeleka huku. Yaani mfano hata katika swala la tarawih, suala la tarawih mna hadithi mnaitegemea ile ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadhana wala fi ghairi ala 11 raka, hadithi ya kusudia swala ambayo inakuwa ni mushtarika. Aya hiyo ni mushtarika baina Ramadhan wa ghairi Ramadhan, kati ya Ramadhani na isiyokuwa Ramadhan, ndio hadithi ya kusudia huko. Lakini hadithi ile mkaichukua na mkaitolea fatwa na mkadanganyia watu, mkaisema ni tarawih, mkafikia maswali tarawih raka 11 kwa mujibu wa hadithi ile. Yani maswali tarawih raka 11 eti kwa sababu ya hadithi ya Mama Aisha. Uongo, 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 uongo mtupu kabisa. Hii ndio kawaida yenu nyinyi mawahabi. Sasa hadithi haikusudii huko, na hii aya haikusudii hivyo madai yenu mliyodai kwamba Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema khairun min alfi shahri, Haikusudi huko jamani. Sasa haya ikiwa alfu, ikiwa khairu min alfu shahri ndio nini? Ndio itakuwa imeshinda usiku wa Maulidi. Kwa dalili gani? Kwa dalili gani aya hiyo kwamba ndio itakuwa imemshinda? Kwa kuwa imesema ni bora kuliko miezi 1000, basi ndio itakuwa imeshinda usiku wa uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Wapi? Sasa hii ni aya watu wanachukulia vurugu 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 vurugu, alafu wanataka kuudanganyia watu. Usiku wa Bwana Mtume utakuwa ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Huo ndio ukweli na wala haipingiki. Na mufti wetu yuko sawa na wala hajajisemea yeye, ila amesema kwa mujibu wa wana wazuoni. Sasa hapo Salim Barahiani nitaomba ufahamu hilo. Hiyo aya, na nilikwambia hiyo aya pia haiko hivyo hiyo aya. Sasa wewe ukaniambia sisi tunataka qala Allahu qala Rasul. Kwani wewe ni sehemu gani imekwambia hiyo qala Allahu? Nataka wewe pia uniambie wewe Barahiani, hiyo qala Allahu au qala Rasul ni wapi iliposema kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko au haizidiwi na chochote? Ni sehemu gani imesema hivyo kwamba usiku wa Lailatul Qadri hakuna usiku unaozidi Lailatul Qadri? Ni sehemu gani imesema maneno hayo kwamba usiku wa Lailatul Qadri hamna kitu kinachozidi Lailatul Qadri? Ni aya gani imesema hivyo? Au ni hadithi gani imezungumza hivyo? Ni maneno umetunga tunga tu mwenyewe hapo, umetunga mwenyewe, alafu ataka uje kubambikizia watu uone kwamba watu wametunga na kati watu wana ushahidi wao. Bwana Salim Barahiani, au siwe hivyo bwana, punguza jazba, punguza jazba, punguzeni jazba, yani na mupunguze chuki na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema watu wanataka ule usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume walifanya jambo kubwa, watu wataka walifanya jambo kubwa. Maneno umesema mwenyewe, usije ukayakataa. Ukiona utayakataa, rudi katika klipu yako. Wataka wafanye jambo kubwa, wewe wataka tulifanye jambo dogo? Yani kazaliwa Mtume alafu tufanye jambo dogo? Yani ule usiku aliozaliwa Bwana Mtume, wewe wataka tulifanye jambo dogo? Usiku ule tufanye jambo dogo tu kwa kuwa Salim Barahiani, mbona huna adabu na Mtume wewe? Mbona adabu na Mtume huna? Yaani usiku aliozaliwa Mtume tuufanye jambo dogo? Hapana bwana, hebu tuwe na adabu bwana. Alafu tupunguzeni chuki na mazazi ya Bwana Mtume. Tupunguzeni chuki. Hilo ni jambo la msingi. Tupunguzeni chuki. Alafu tuacheni kusema urongo. Yaani aya kama yazungumzia vingine, sisi tuelezeni kama vile aya inavyozungumza. Sio aya yazungumzia vingine, sisi tunataka tu kwa ajili ya hawa za nafsi zetu. Haitakikani katika Uislamu. Manake Sheikh Salim Barahiani katika hiyo aya hiyo haijakusudia kwamba aya hiyo haizidiwi, kwamba Lailatul Qadri haizidiwi, kwamba hiyo ndio top. Wala aya haijazungumza hivyo. Yeye imesema tu kwamba Lailatul Qadri yashinda miezi 1000, yashinda miezi 1000 basi. Sio kwamba yasema kwamba yashinda usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume. Hakuna maneno hayo. Haya, maana Salim Barahiani akasema maana kamsingizia mufti moja kwa moja, kamsingizia kwa kumwegemezea maneno aliyosema mufti. Mufti kazungumza, wana wazuoni wanasema usiku wa kuzaliwa, usiku wa kuzawa, usiku aliozaliwa Bwana Mtume. Kama itakuwa nimenukuu vibaya basi mtanisamehe, na maana natafuta jinsi ya kunukuu aliyosema. Usiku aliozaliwa Bwana Mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri.
Wanaosema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Wewe sasa Salim Barahiani ukasema kwamba yeye pale wamenyana naye pale, na nikakwambia, ukaambia mbona wewe kwa maana wewe wasema oh, ukasema kwamba nimemsikia shekhe mmoja mkubwa hapa nchini anaheshimika akizungumza haya haya aliyozungumza khatibu wetu hapa.
Sikia shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika akizungumza haya haya aliyozungumza khatibu wetu wa leo.
Alafu kikawekwa na kile kipande cha mufti pale, na pale chini kumeandikwa radi kwa hivyo channel yako isemwe matusi, wote kubali. Alafu aseme mimi sihusiki, mimi si kwani mimi ndo nahusika, kwamba hapo kwa kuchezwa kafanywa kitu nje Ya sheria yako wewe, katika hiyo chaneli ya Ihsani ambayo yako wewe. Sasa kifanywe kitu nje ya matakwa yako wewe. Wewe Salim Barahiani bwana, mbona wewe unataka ulete habari za ajabu ajabu? Waweza kufanywa kitu katika chaneli hiyo. Sasa mimi labda nikwambie, si twajua hata mtu akitaka kuzungumza Ijumaa hapo sharti mjue anaenda kuzungumza nini. Si twajua, si ndivyo mnavyopanga? Sasa watakaobishane nini? Yaani yule anaenda kuzungumza, yule khatibu anaenda kuzungumza siku ya Ijumaa, ni lazima mjue anaenda kuzungumza nini. Ina maana hata yule kijana alivyokuwa akizungumza, kabla hajazungumza yuko chini pale katika safu, ushajua huyu anazungumzia nini leo. Leo tunalizungumza ni swala lilosema mufti. Alafu na yule kijana alivyokuwa hana adabu, alivyozungumza utorojo wake, asema ayu akili hadha,
Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu.
asema hivyo. Maana yake yeye makusudio yake ni kwamba kama amfanya mufti hana akili, yani yule mufti hana akili. Mufti kwa kutetea ule usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume dhidi ya Lailatul Qadr, maana yake mufti hana akili. Jinsi mlivyokuwa mmekosa adabu nyinyi, hamna adabu hata kidogo nyinyi. Kwani mambo tusi mmoja tusi ni mpaka mtu akwambie kwamba fulani cha mamako au fulani chako ndio tusi, ndio utajua hapo kakutukana. Haya maneno yao kumwambia mtu kwamba akili gani ya mtu huyu, hili akili gani ya mtu huyu, maana yake umemfanya hana akili hiyo. Na aliyezungumza atakao utazame ni nani. Ningezungumza mimi niambie tu, wewe wala haina neno, lakini sasa amezungumza mtu gani? Sheikh Salim Barahiani, ukizungumza wewe jambo kabla hili lazima, hata kama itakuwa umezungumza kimakosa, upande wetu huu kama natokea mimi kukujibu, natakiwa nitumie akili ya kukujibu wewe, kwa sababu wewe ni shehe wa jamii ya unaowaongoza huko. Sasa natakiwa niwe na kuheshimu, kwa sababu wewe una watu wanakutegemea, kuna watu wewe ni shehe wao. Sasa yule mufti nao kuna watu ni mashehe zao, na ni shehe wa Tanzania nzima hii, ingawaje nyinyi hamna adabu tu kwamba ndo hamumtaki mufti, hamna adabu tu kwa kule kukosa kwenu adabu. Sasa ukamtumia kijana kwamba yule kijana amfanya mufti eti hana akili, ayo akili hadha. Maana yake nimemnukuu vile alivyozungumza hapa, Kule kumfanya mufti hana akili. Kuweni na adabu bwana, kuweni na adabu na mashehe wa wenzenu. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani jitahidini kuwa na adabu na mashehe wa wenzenu, hilo tu. Chungeni kujua kwamba unazungumza na nani. Sasa usije ukabisha Sheikh Barahiani nilivyokuambia, oh, maana nilivyokubana mwisho asema kwani mimi nahusika nini na ile chaneli? Chaneli yako, alafu eti wewe hujui kinachopostiwa pale kipi? Ile clip inayopandishwa pale wewe iwe kwamba hujui ni ipi. Hapana, usitudanganye bwana. Sisi tuna akili zetu timamu. Haya. Sheikh Salim Barahiani asema nimemsikia shekhe mmoja mkubwa hapa nchini akiyasema maneno haya haya. Haya maneno akili kwenye clip ukanibishia haya. Ndio wakati nazungumza katika mazungumzo, wakati mimi nazungumza na wewe Sheikh Salim Barahiani, haya ukayabisha. Sheikh Salim akanibishia maneno. Asema yeye hakusema. Maana yake hapo wadai kwamba mufti ndio kayazungumza yale maneno. Alafu asema kwamba eti usiku wa kuzaliwa mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr, na kuliko kama ulivyozungumza. Na anadai kwamba haya maneno yamesemwa na baadhi ya wanawazuoni. Salim Barahiani ndo maneno alivyozungumza. Na anadai kwamba haya maneno yamesemwa na baadhi ya wanawazuoni. Manake sasa hapo wasema anadai, manake huamini kwamba wanawazuoni wamesema. Wasema na anadai, maana maneno yake, alafu anadai maneno yake huyo mufti, alafu eti anadai kwamba maneno haya yamesemwa na wanawazuoni. Maana yake wewe hutaki kuamini, hutaki kukubali kwamba maneno ni kweli yamesemwa na wanawazuoni, wewe hutaki kukubali. Alafu baadaye ukaja ukasema sisi bwana, kauli isiyokuwa ya Allah na mtume huwa inaweza kubadilika na inatupwa. Ni kweli mimi Naungana na wewe, ni kweli kauli sio kwa hivyo, inaweza yani inahtamili zikachukuliwa, lakini kwa yale maneno ya hawa wanazuoni haya yachukuliwa, haya maneno ya wanazuoni haya yachukuliwa, haya hayaachwi. Ni kweli walivyozungumza usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr, maneno haya hatuyapuuzi, tuyachukua haya hayatupwi. Ila wewe sasa kwa kukosa adabu ndio unaweza ukayatupa pasi na ushahidi, lakini utayatupa tu pasi na ushahidi. Yaani wewe huna ushahidi wa aya wala hadithi inayokwambia wewe kwamba Lailatul Qadr ni bora kuliko usiku wa kuzawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna, sio wewe tu, Wahabi nyote nyote, hamna hata mmoja, hakuna Wahabi hata mmoja atakayeweza kutoa ushahidi wa aya ama hadithi inayosema kwamba Lailatul Qadri ni bora, yani inakuwa ni afdalu ama ni inakuwa ni khairun min lailati maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata mmoja atakayeweza kusema maneno haya. Sasa itakuwa mwapinga tu kwa ubishibishi wenu, kwa kule kuzoea kupinga na tabia zile za kizayuni. Ndio mimi nasema wakati unakuwa nazungumza na wewe alafu ukawa unabishana na haya mambo ninavyokuambia na vile nilivyosikiza ile klipu yako, sasa mimi najiuliza hivi huyu mzee kichwa chake kipo kweli pale kwenye shingo? Yaani yule anavyozungumza hichi kichwa chake kipo kweli pale kwenye mwili wake? Yaani najiuliza, mbona ule umezungumza hivi alafu hapo unakuja unabishana? Haya, sasa maneno ya wanawazuoni wale hayapingwi, si tunayakubali kwa sababu ni maneno yako sahihi. Unajua, labda nikufahamishe kitu Sheikh Salim Bariani, kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ile wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Bwana wewe ni mudiri wa taasisi ya Ansari Muslim sio nini huko Center, Youth Center huko Ansar Muslim Youth Center, kitu kama hicho. Wewe ni mudiri huko kwa Tanzania nzima, markazi zote za Ansar. Sasa lakini kufahamishe kitu, kuna kitu inakuwa kitu labda kikisemwa hivi alafu kikiwa ni kikaja chengine hivi, basi unatazama ile kile kitu kiwa ni hivi, basi kwa huyu inakuwa ni mimbabi aula, kwamba kwa huyu sasa itakuwa ni mimbabi aula. Ndio kuna mlango huo, yani ujue hivyo, sio mpaka ije Qur'ani kwa moja kwa moja usiku wa kuzawa Bwana Mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Akili tu yatakiwa ifanye kazi, kwa sababu umepewa akili. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, kwa jambo hili akili tu. Mbona wajidhalilisha mzee wangu? Hamafu hamna haja alikuwa kuja kuhangaishana, ni jambo tu jepesi, lakini kwa kukosa kwenu adabu na kutaka kuonekanika mnyuma pinga pinga tu kila kitu, kupinga pinga tu kila kitu, ndio ukaamua uje ili mradi tu uje umtweze mufti. Usifanye hivyo mzee wangu, usifanye hivyo. Yaani mfano aya Mwenyezi Mungu asema, hebu tuchukulie aya nyepesi, labda hii aya ambayo labda kwa mfano wa karibu, wepesi wa mfano wa karibu, ukaifanya nyepesi, ukaidogosha ile aya nayo ukasema mbona wewe umeidogosha ile aya? Mwenyezi Mungu labda asema, tuchukulie aya inasema wala tahsabanna alladhina qutilu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Tuchukulie aya hiyo. Mwenyezi Mungu asema, na wala msiwadhanie wale ambao wameuliwa katika jihadi, wameuliwa katika jihadi, yeah? Wameuliwa. Mtume hapo hayuko, mtume hajauliwa katika jihadi, eh? Hajauliwa katika jihadi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wale waliouliwa katika jihadi msiwadhanie kwamba wamekufa, lakini hao wako hai mbele za Mola wao wanaruzukiwa. Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu. Mtume hapo hayuko, hajauliwa katika jihadi. Kuna maswahaba ndio walikufa katika jihadi, yani walifanya kuuliwa. Sasa wale waliouliwa katika jihadi kwa sababu walikuwa wanapigana kwa sababu ya dini ya Mungu, hawa tusiwadhanie kwamba hawa wamekufa moja kwa moja kama vile tunavyoona mtu akifa amekufa. Hawa msiwadhanie kwamba wamekufa, hawa wako hai mbele za Mola wao, wako hai mbele za Mola wao, wanaruzukiwa.
Sasa wale waliouliwa katika jihadi wale, ubora wao wote ni watu bora wale, lakini ubora wao hawawezi hata kidogo kumfikia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kufikia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Barahiani, naomba ulielewe hilo. Wale ubora waliouliwa wale ni watu bora wale, wala si hatuwafikii daraja zao, ila ubora wao hawamfikii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yani mtume anakuwa ni bora zaidi kuliko wao. Huyu Mtume Muhammad ni bora zaidi kuliko wao, lakini mtume hajauliwa katika jihadi, ila wale watu wasiokuwa mtume sasa wameuliwa katika jihadi. Sasa ikiwa waliuliwa katika jihadi, twaambiwa sisi sasa tusiwadhanie kwamba wale wamekufa mbele za Mola, wamekufa, bali watu wale wako hai mbele za Mola wao, wanaruzukiwa. Sasa swali litakuja, hawa hawamfikii ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakifa wanakuwa wako hai mbele za Mola wao, ila nadharia ya macho yetu sisi tunaishi hapa duniani wanakuwa ndo wamekufa, maana hatuwaoni, lakini mbele za Mola wao wako hai, tena wanaruzukiwa, inda rabbihim yurzaqun, tena wanaruzukiwa, wako hai mbele za Mola wao, wanapewa chakula. Sasa hawa hawamfikii ubora mtume hao. Sasa swali tulikuwa ujiuliza, kama hawa hawamfikii ubora mtume na wanakuwa hai mbele za Mola wao, je, mtume ambaye ndio bora kuliko hawa, utamhesabu mtume amekufa? Sasa utamhesabu mtume amekufa kisa hajauliwa katika jihadi? Yaani yeye utamhesabu mtume amekufa kisa hajauliwa katika jihadi? Wewe Barahiani, utamhesabu mtume amekufa kwa kuwa hajatajwa pale, hayupo katika waliouliwa katika ile jihadi? Eh? Think before you talk. Sio kurupuke kurupuke tu. Maana yake mtume sasa, kama hawa wanaweza kuwa hai, basi mtume kuwa hai ni mimbabi aula. Yaani yule mtume kuwa hai yule ni mimbabi aula, kama vile wanavyosema, kama lau angepasa mtu kuwa hai mpaka leo hii kwamba mtu asife, basi kwa kule kutokufa ingekuwa kwa bwana mtume ndio bora zaidi kuliko sisi tuliobaki. Kama wewe utaweza kuwa hai, basi mtume ndio itakuwa ni aula zaidi kuwa hai kuliko wewe. Sasa mtume kama kafa, wewe ni nani usife? Sasa kama kule sasa wale waliopigana jihadi na wakauliwa katika uwanja wa vita watakuwepo hai mbele za Mola wao wanaruzukiwa. Kama wao tu watakuwepo hai, vipi mtume ambao hawa ubora wao wala hawamfikii mtume? Maanake mtume ni mimbabi aula kuwa hai kuliko wale. Si swala tu jepesi tu hilo Barahiani, ina maana hilo jambo hilo pia ulijua mpaka tuanze kuhangaishana tu huu mwezi wa Ramadhani bwana, watu wana mambo watakiwa wafanye, watu watakiwa wasome Qur'ani, watu watakiwa wafanye mambo chungu nzima, tuanze kuja kuhangaishana kwenye mambo kama haya. Kwa nini tuanza kuja kutaka kuhangaishana kwenye mambo madogo madogo kama haya bwana Barahiani? Ah, sivyo bwana hivyo. Hebu tubadilikeni, alafu tuacheni zile taasubi ya kimadhehebu kwamba yani hebu tupunguzeni ile taasubi. Bayani una taasubi mbaya sana. Yaani ile dhehebu lako, yani ile taasubi moja ngumu kweli kweli. Ngumu kiasi cha kwamba wachuki umekwenda sasa wamchukia mufti, umepetuka kwa mufti mpaka kwa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, bwana, Lailatul Maulidi khairun ama afdalu min Lailatul Qadri. Huo ndio msimamo wa sawa.